أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo kwa mara nyingine katika darasa letu la baada alfajri, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika darasa yetu ya leo, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, kama namna tulivyoahidi jana, baada ya kuzungumza masala ya kusimama usiku, mwisho wa darsa tukasema kuna mambo 10 ambayo mwenye kusimama usiku yafaa ayajue na ayafanyie kazi kadri atakavyoweza. Na jana tulitaja mambo matatu katika haya 10. La kwanza kwa ufupi tulisema mwenye kuamka usiku yatakikaniwa akisha kuamka kwanza aupukuse uso wake, apige mswaki, kisha aangalie mbinguni na asome hizi aya. Baada ya kutawadhi, aangalie mbinguni asome hizi aya: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mpaka mwisho. Hizi aya ziko katika mwisho mwisho wa suratu Ali Imran. Hii ilikuwa ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na tumesema hadithi yake imo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Jambo la pili, jana tulitaja kwamba ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad kama alivyopokea Mama Aisha, Mtume akisimama usiku kwa ajili ya kuswali, kabla ya kuanza zile rakaa anazozikusudia, Mtume huswali rakaa mbili hafifu. Tulisema baada ya Mtume kuyafanya yote kisha husimama akaswali rakaa mbili nyepesi fupi, kisha baada ya hizi rakaa mbili ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huanza kuswali ile qiyamu laili yake rasmi. Na tukasema hizi ni hadithi moja imepokewa na Mama Aisha na nyingine imepokewa na Abu Huraira, na zote ziko katika Sahihu Muslim. Cha tatu ambayo tulikitaja jana, tulisema swala za usiku Ikiwa ni rakaa 10, ikiwa ni rakaa 11, ikiwa ni zaidi ya rakaa 11, ikiwa mtu atapunguza aswali 7, tulisema sunna ni ziwe rakaa mbili mbili. Ni rakaa mbili yapiga salamu, rakaa mbili yapiga salamu. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu, tutaendelea na masala au jambo la nne. Jambo la nne ambalo mwenye kusimama usiku ni muhimu alijue ni kuwa kila akisimama sana ni bora kuliko kusujudu sana, na ni bora kuliko kurukuu sana. Nitarejelea hapa mahali ndugu zangu. Mtu akisimama swala za usiku ni bora asome sura ndefu, asome sura, achukue sura ndefu aisome ile kisimamo chake kiwe kirefu. Sijida sawa iwe ndefu, lakini isiwe ndefu kama ilivyokuwa katika kusimama. Rukuu sawa aifanye ndefu, lakini kusimama kuwe ni kurefu zaidi kuliko kusujudu na kuliko kurukuu, kwa sababu ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumezizungumza tulipoanza mwanzo mwanzo wa mwongozo wa Mtume katika ibada. Tukasema Mtume Muhammad katika swala za usiku alikuwa akizifanya ndefu, na urefu wake ni katika kusimama. Hata tukataja hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani aliposema aliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaanza kusoma suratul Baqara. Hudhaifa akasema nikafikiria pengine akifika aya 100 atarukuu. Mtume akaendelea mpaka akaimaliza. Akasema nikafikiria kwamba akimaliza atarukuu. Mtume akaanza suratu Ali Imran. Akasema pengine akimaliza Ali Imran atarukuu. Mtume akaanza suratu Nisa. Asema swala ilikuwa ndefu mpaka nikaingiwa na mawazo mabaya. Alipoulizwa ni mawazo gani, asema nilifikiria niache swala niondoke nimwachie Mtume yeye na swala yake. Kwa hivyo mtu akisimama usiku ajue kwamba kusimama ni vizuri kuwe ni kurefu zaidi kuliko kusujudu na kuliko kurukuu. Kisha ni muhimu mtu akisimama usiku ajue kwamba kusujudu ni vizuri iwe ndefu zaidi kuliko kurukuu. Kwa hivyo kusimama iwe ndefu zaidi kuliko kusujudu, na kusujudu iwe ni ndefu zaidi kuliko kurukuu, lakini urefu wa kusujudu isiwe ni sawa na urefu wa kusimama. Hii kadhalika ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa laweza likaja swali kwa mmoja wetu. Je, ni swali rakaa nyingi? Kwa mfano usiku ni swali rakaa 100. Kwa mfano usiku ni swali rakaa 100 na zile sura ndogo ndogo, sura ndogo ndogo, kul ya ayyuhal kafiruna inna a'tainaka, lakini ni swali rakaa 100 kwa jisaji moja katika usiku, au ni swali rakaa 11, au ni swali rakaa 5, lakini hizi rakaa 5 kila rakaa iwe ni rakaa, maanake kila rakaa iwe ni ndefu. Je, kati ya haya mawili bora zaidi ni lipi? Ni swali rakaa nyingi na sura fupi fupi, au ni swali rakaa kidogo na sura ndefu ndefu? Al-Imamu An-Nawawi katika Majmui asema ni bora uswali rakaa kidogo na sura ndefu ndefu kuliko uswali rakaa nyingi na sura fupi fupi. Kwa hivyo hii ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisimamo kiwe kirefu kuliko sijida, sijida iwe ndefu kuliko rukuu, na kila rakaa zikiwa kidogo, kisomo kikiwa kingi katika swala za usiku ni bora zaidi kuliko rakaa ziwe nyingi lakini kisomo kiwe ni kisomo chepesi. Haya ni masala ya nne katika masala ambayo mwenye kusimama usiku yuwafaa ayafahamu na ayajue. Jambo la tano katika mambo 10 ambayo mwenye kusimama usiku atakikana ayafahamu. Jambo la tano, je, akiisoma Qur'ani usiku yuko peke yake, aisome kwa sauti au aisome kwa siri? Au je afanye katikati, si kwa siri si kwa dhahiri? Ni katika masala muhimu. Pengine mtu yuwataka kusimama usiku aswali, afanye ibada. Je, sauti yake inuke, asome kwa nguvu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa namna ambayo mtu akipita nje atasikia fulani ndani yuwaswali. Au je asome kwa siri kama vile adhuhuri na alasiri, kwa sauti ya chini tu? Au je afanye kati na kati, yuwasoma sauti ya sikiwa lakini si kubwa wala sio ndogo, manake sio jahari wala sio isarari. Je, katika hizi hali tatu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam uko vipi? Muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala za usiku, mtu husoma kwa sauti, lakini sauti yenyewe ni kiasi cha kujisikilizisha yeye mwenyewe. Soma kwa sauti, lakini sauti ambayo wewe mwenyewe utakuwa waisikia, isiwe ni sauti ambayo itakuwa mtu mwingine pengine yamshughulisha. Bal ukimsoma al-Imamu An-Nawawi katika Majmui asema, ikiwa kusoma kwako kwa sauti kutamharibia mtu mwingine usingizi wake, basi ni lazima na ni sunna uisome Qur'ani kwa siri kama vile unavyoswali swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Wakati gani? Ni ikiwa kisomo chako kitamuudhi na kitamharibia usingizi mtu aliyelala, kwa sababu swala ya usiku tulitangulia kusema jana juzi kuwa ni swalatu tatawu'i, ni swala ya kujitolea. Tulisema swala ya kujitolea ni ile ambayo mtu yeye mwenyewe huona swali rakaa ngapi. Kwa hivyo ilipokuwa ni swala ya kujitolea, haifai kwa mtu anayeswali swala hii kumharibia usingizi mtu ambaye mwenyewe ameamua kipindi kile aendelee na usingizi wake, wala asifanye wala asisimame usiku. Kwa hivyo soma kiasi cha kujisikilizisha. Ikiwa waona kusoma kwako kutamharibia mtu usingizi, mathalan, kwa mfano, chumba ni kimoja, wewe na mkeo, chumbani hapo hapo ndiyo mahali wataka kusimama uswali usiku. Kusoma kwako Qur'ani kutamharibia mkeo au kutamharibia ndugu yako kama mko pamoja, au kutamharibia mtoto wako kama mko pamoja, kutamharibia usingizi wake. Ni vizuri uisome Qur'ani kwa siri ili na yule mwenye kulala apate usingizi wake. Haya ni masala ya tano ambayo tulikuwa twazungumza kati ya kusoma kwa jahari na kusoma kwa siri au kufanya tawassuti. Bora ni ipi katika swala za usiku? Tumesema bora ni tawassuti ikiwa haitomdhuru wala haitomtatiza mtu mwingine. Masala ya sita katika masala ambayo mwenye kusimama usiku ni muhimu ayafahamu. Sisi binadamu na kila mmoja ana usingizi, na wenyewe wasema katika misemo ya Kiarabu wanasema annaumu sultanul hayati, kulala ndiyo mfalme wa uhai, usingizi ndiyo mfalme wa uhai huu tunaoishi. Na ndio uweze ukajiuliza swali, ukapita barabarani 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 ukamwona mtu amelala na yuwakoroma, mpaka wewe ukajiuliza yuwapata usingizi hapa? Kwa sababu annaumu sultanul hayati, usingizi ukikushika vizuri, hata hapa msikitini waweza ukalala na huku umesimama waswali, ukasoma alhamdu na ukitahamaki umfika dunia nyingine, kwa sababu annaumu sultanul haya. Hii ndugu zangu nikizungumza yamaanisha huenda wakati mwingine mtu amesimama usiku yuwaswali Akaanza kusinzia. Je, muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu ambaye amesimama saa 8 usiku, saa 9 usiku mwenyewe yuwaswali, ghafla akajiona yuwasinzia, usawa ni afanyeje? Mtume ametuongoza katika masala haya kwa hadithi nyingi. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na Mama Aisha ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha na'asa ahadukum fi salatihi falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm. Mtume asema mmoja wenu akiwa yuwaswali akajiona yuwasinzia, Mtume asema alale kwanza mpaka usingizi umuondokee. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume asema fa inna ahadakum wa huwa na'isun la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsahu. Yawezekana mmoja wenu amesimama usiku au ameketi yamtaja Mwenyezi Mungu akasinzia, yuwataka kusema astaghfirullah, kwa sababu ya usingizi akajitukana mwenyewe. Kwa hivyo ni bora kwanza mtu alale mpaka usingizi umalizike, ndio aendelee na ibada yake ya usiku. Hii ni hadithi ya Mama Aisha. Hadithi ya pili ni hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha qama ahadukum min al-layli fastajama al-Qur'anu ala lisanihi falam yadri ma yaqulu falyaltaji'. Mtume asema mmoja wenu usiku ameshika Qur'ani yuwasoma, au hata kama ni mchana ameshika Qur'ani yuwasoma, ghafla akaiona Qur'ani imekuwa nzito katika ulimi wake, yani usingizi umemshika akaiona Qur'ani imekuwa nzito katika ulimi wake. Mtume asema falyaltaji, alale kwa ubavu, yani alale kwa ubavu, alale usingizi kidogo, ili akiamka ile Qur'ani itakuwa nyepesi katika ulimi wake. Idha qama ahadukum min al-layli, Mtume asema mmoja wenu akisimama usiku, fastajama al-Qur'anu ala lisani, ile Qur'ani ikawa ngumu katika ulimi wake, basi afanye namna hiyo, alale kwanza. Hii ni hadithi ya pili na imo katika Sahihu Muslim. Hadithi ya tatu imepokewa na Sayyiduna Anas radhiyallahu ta'ala anhu, asema dakhala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama almasjida wa hablun mamdudun. Mtume aliingia msikitini siku moja. Alipoingia akaona kamba imefungwa baina sariyataini, kati ya vipia viwili, kama kipia hichi na hichi, hapa katikati yani kumefungwa kamba katika hivi vipia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza waliokuwa ndani ya msikiti. Mtume akasema, ma hadha, hii kamba ya nini? Waliokuwa ndani ya msikiti wakamwambia Mtume, li Zainaba, hii kamba imefungwa na Zainab, Zainab bintu Jahsh, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiye aliyefunga hii kamba. Mtume akawauliza, ameifunga ya kazi gani? Wakamwambia Mtume, innaha tusalli fa idha kasalat au fatarat amsakat bihi, mwenyewe husimama usiku akaswali, ile kaa akijiona amechoka au akijiona ana usingizi, ile kamba huishikilia ikawa yamsaidia kufanya nini? Kuswali. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maswahaba, hulluhu, ifungueni. Kisha baada ya kuifungua Mtume akasema, liyusalli ahadukum nashatahu, mmoja wenu akisimama usiku aswali kiasi cha nishati yake. Fa idha kasala, akijihisi amekuwa mvivu, au fatara, au akijihisi amesea, manake hana nguvu, Mtume asema faliyaqud, aketi. Ikiwa mtu ameswali swala ya usiku kwa kusimama, akafikia mahali akaona hana nguvu ya kusimama, au miguu yake haina tena afya ya kusimama, Mtume akasema faliyaqud, kwa sababu swala ya usiku ni swala ya sunna, na wanazuoni wameafikiana kwamba swala ya sunna yoyote, Waweza ukaiswali kwa kuketi. Swala ya faradhi ndio ambayo waweza lazima uswali kwa kusimama ikiwa una uwezo wa kusimama, lakini swala ya sunna waweza ukaiswali kwa njia ya kuketi. Na hapa Mwenyezi Mungu akituafikia, ndugu zangu, tutakuja kuweka siku maalumu tuzungumze hukumu za kuswali kwenye viti. Maana yake yashakuwa ni maradhi, wallahi wallahi wa alfa wallahi, katika kila msikiti ishakuwa ni maradhi. Kila umuonaye ana matatizo ataka kuswali kwenye kiti, lakini shughuli zake za nje aweza akasimama hata nusu saa, shughuli zake za nje hana mushkili wowote. Nje aweza akashughulika na mambo yake, aweza akatembea kuanzia hapa mpaka Kisauni, ila kwenye swala mimi nina mashida ya miguu, kwa hivyo mimi nitaswali kwenye kiti. Ndugu zangu, kuswali kwenye kiti kuna hukumu zake. Kuswali kwenye kiti hakuswali hivi tu jamaa. Mimi nikijisikia leo juu ya kiti, kesho juu ya kochi, siku nyingine juu ya kitanda, siku nyingine leo nitasimama, leo najisikia kusimama leo. Hatuendi hivi, ni ibada hii. Hii ni ibada. Nataka ifahamike nguzo za swala. Nguzo, nikizungumza nguzo na maanisha ambayo usipoifanya swala yako itabatilika. Nguzo za swala ni 18. Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya pili ni takbiratul ihram. Nguzo ya tatu ni kusimama. Sasa wale wanaojitia maradhi wakapenda wataka wao kila swala mtu aketi kwenye kiti, kila mtu ala kulli hal. Lakini kwa hakika wallahi yanayofanyika siku hizi ni makosa. Mimi wakati mwingine hutamani viti visiwekwe katika misikiti, kwa sababu ni kama viwatendekeza watu, na ni kila msikiti ukiingia siku hizi ni viti, kila msikiti. Lakini wallahi baadhi ya watu wanaoswali katika viti swala zao ni batila, batila, batila. Anayebatilisha swala si mimi, lakini nazungumza kwa kipimo cha fiqhi tuliyosomeshwa na waalimu zetu. Nazungumza kwa kipimo cha yale tuliyoyaona katika vitabu. Wallahi na hapa mbele zenu kuna baadhi ya watu waswali kwenye viti na hawana dharura za kuswali kwenye viti. Mtu utamuona ameketi, lakini mtu huyo huyo ngoja akipiga salamu utamuona ametoka amesimama mahali dakika 10 amesimama yuwazungumza, lakini dakika 5 kumsimamia Mola wake ameshindwa kusimama katika swala. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo swala ya sunna, Mtume Muhammad yasema mmoja wenu akisimama usiku asimame aswali kadri anavyoweza. Akishindwa, akiona amechoka au miguu yake haina nguvu, kwa kuwa ni swala ya sunna, Mtume asema falyaqud, aketi. Ama swala ambayo kwamba ni ya faradhi, mwida mtu ana uwezo wa kusimama, ni wajib luzum asimame katika swala ya faradhi. Hili ndugu zangu ni jambo la sita la mtu kuswali huku yuwasinzia swala ya usiku au akajihisi amechoka. La saba katika mambo ambayo tumesema mambo 10 mwenye kusimama usiku atakikana ayafahamu. Jambo la saba katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akisimama usiku, mume akiamka usiku kwa ajili ya kuswali, basi ni sunna amwamshe na mkewe na yeye ainuke aswali. Na mke wakati akiinuka na yeye kuswali usiku, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni na kisha kuamka ni amwamshe mumewe ili na yeye aswali. Yani watu washirikiane katika ibada. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hadithi imepokewa Mtume aliposema, Sayyidina Abu Huraira asema alimsikia Mtume akisema, rahimallahu rajulan qama minal layli fasalla, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume aliyeamka usiku akaswali, kisha wa aiqadha mraatahu, akamwamsha na mkewe ili aswali. Yule mke akikataa kuinuka au usingizi ukiwa mzito, Mtume asema fa in abat nadaha fi wajhiha almaa, yule mke kama ni mzito kuinuka, yule mume achukue maji kidogo amnyunyizie katika uso ili mke anashitike ainuke afanye ibada.
Kisha Mtume akasema, wa rahimallahu mra'atan, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamke, qamat min al-laili fasallat, aliyesimama usiku akaswali, wa aiqadat zawjaha, akamwamsha mumewe, fa in aba, mume akikataa kuinuka, nadahat fi wajhihi almaa, amnyunyizie mumewe maji katika uso wake. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi nyingine ya Abu Sa'id al-Khudri na Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad yasema, idha ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-layli fasallaya au salla rak'atayn jami'an kutiba min adh-dhakirina wadh-dhakirat. Mtume asema mume akiamka usiku na akamwamsha mkewe, au mke akiamka usiku akamwamsha mumewe, wakaswali swala za usiku pamoja, basi Mwenyezi Mungu huwaamrisha malaika mume na mke wote wakaandikwa katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wanaume na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wanawake. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni katika mwongozo wa Mtume. Katika yale mambo 10, moja ni hili. Yaweza kuwa mimi nina nishati ya kuinuka usiku, basi ni vizuri nimwamshe na mke wangu. Yaweza kuwa mke wangu ana nishati ya kuamka usiku, sunna na mwongozo wa Mtume ni aniamshe na mimi. Lakini ndugu zangu, si mke na mume peke yake anayeamka usiku, mbali na mkewe, pia ni sunna katika mwongozo wa Mtume awaamshe na watu wengine anaowaweza kuwaamsha ili waweze kusimama usiku wafanye ibada. Hili limepokewa katika hadithi ya Ummu Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amelala akaamka usiku, na alikuwa yuko nyumbani kwa Ummu Salama. Alipoamka Mtume akasema, subhanallah, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu. Madha unzila lailata min alfitna, ni kitu gani kimeteremshwa usiku wa leo, au ni fitna gani iliyoteremshwa usiku wa leo? Madha unzila min alkhazaini, Mtume asema, Ummu Salama yamsikia, kumeteremshwa nini katika khazina, katika mabenki kumeteremshwa nini? Kisha Mtume akasema, man yuqidhu sawahiba alhujurati, ni nani atakayewaamsha wanawake walioko vyumbani ili wainuke usiku huu waswali? Kisha Mtume akazungumza maneno muhimu, akasema, ya rubba kasiyatin, ya rubba kasiyatin ariyatin, ya rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fil akhirah. Mtume asema waweza ukamuona mwanamke au hata mwanamume, waweza ukamuona mtu hapa duniani amevaa nguo amependeza, kumbe siku ya kiyama yuenda kuwa uchi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hana amali yoyote nzuri ambayo ameitanguliza. Hapo ukamuona amevaa nguo za thamani, kumbe Mtume asema ariyatin fil akhirah, kule akhira akaenda akawa uchi. Kwa hivyo katika mwongozo wa Mtume, ukiamka wewe wale unaowaweza, mathalan ni shangazi yako uko naye nyumbani, ni mjombako uko naye, ni ndugu yako au ni watoto wa ndugu zako wamekuja nyumbani kutembelea, ukiamka usiku kuswali, katika mwongozo wa Bwana Mtume, na wao pia waamshe waswali. Na ndio Mtume Muhammad siku moja aliamka usiku haswa, Mtume aliamka usiku akatembea mpaka nyumbani kwa binti yake Fatima, yuko na Saidina Ali amelala. Mtume Muhammad akaenda akawagongea, kisha akawaambia Mtume, ala tusalliani, nyinyi hamuswali usiku? Nyinyi ni watu wa kulala tu mpaka alfajiri. Haya, amkeni mswali. Sayyidina Ali akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yuko ndani ya chumba na Mtume yuko nje. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, anfusuna biyadillahi, nafsi zetu ziko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Fa idha shaa an yab'athana ba'athana, Mwenyezi Mungu akitaka tuamke tutaamka. Yeye yojitetea Sayyidina Ali. Mtume amwagongea waswali, Sayyidina Ali amwambia Mtume, nafsi zetu Mwenyezi Mungu ndo amezimiliki. Mungu akitaka tuamke, yeye mwenyewe atatuamsha. Tufanye nini? Tuamke tuswali. Mtume akaondoka. Wakati watembea njiani, Mtume akasema, wakana al-insanu akthara shay'in jadala, ili mwanadamu apenda mjadala, apenda debate nyingi. Mimi ninawaamsha waswali, inkuwa yuanambia nafsi zetu Mungu ndo anzimiliki, akitaka tuamke tutaamka, kama hataki. Mtume akaondoka asema, wakana al-insanu akthara shay'in jadala.
Haya ndugu zangu, ni masala ya saba, na twende haraka haraka tuyamalize kwa sababu kesho tuingie masala mengine. Masala ya nane ambayo kwa mwenye kusimama usiku ni muhimu ayajue. Ndugu zangu, ibada ya usiku natangulia nasema mara kwa mara ni katika ibada tukufu daraja ya mwisho. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa nguvu ya kusimama usiku, wallahi sema alhamdulillah, kwa sababu ni ibada tukufu. Ibada hii katika mwongozo wa Mtume, chukua kiasi unachoweza, usijilazimishe mambo mengi. Na maanisha hivi, ikiwa mimi mathalan uwezo wangu wa kusimama usiku ni nusu saa, nusu saa naweza nikasimama kila siku, basi ni bora nisimame nusu saa kila siku kuliko kusimama masaa mawili usiku mmoja kisha siku ya pili nikawa nimechoka siwezi tena kusimama. Mimi usiku nguvu yangu ni kuswali rakaa tatu, rakaa mbili tahajjudi, rakaa moja witri, ndio nguvu yangu. Yani nikiswali hizi rakaa tatu kila siku nina uwezo wa kusimama niswali. Ni bora katika mwongozo wa Mtume nifanye hivyo kuliko mimi nisimame usiku mmoja niswali rakaa 40 kisha siku ya pili ni mzito nisiweze kusimama. Bali wanazuoni wasema ukishaanza ibada za usiku ni makruhu kuacha. Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukisha kuanza, basi hakikisha utaendelea nazo mpaka kufa kwako. Ama ikifika kipindi ukiacha swala za usiku, basi ujue ni makruhu. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja katika swala za usiku achukue kitu kidogo ambacho kwamba ana hakika atadumu nacho. Usichukue kitu kingi ambacho kitakushinda baada ya siku mbili tatu. Kitu kidogo, napiga mfano tena, chukua rakaa tatu usiku, rakaa mbili tahajjud, ukiamka saa 10 kabla ya kuja msikitini, kabla ya adhana ya pili, swali rakaa mbili tahajjud, swali rakaa moja witri, lakini iwe ni ya kudumu. Saa 10:30 rakaa mbili tahajjud, rakaa moja witri, ziwe ni za kudumu. Usisimame saa 8 ukaswali rakaa 40 kisha siku ya pili ukianza kulala ukaenda mpaka ukaamka asubuhi, pengine hata alfajiri ikakupita, itakuwa hukuupata mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili limepokewa wapi? Limepokewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hadithi nyingi tutataja baadhi yake. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Mama Aisha kwamba Mtume asema, khudhu min al-a'mali ma tutiqun fawallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Katika amal fanyeni kiasi mnachoweza, Mwenyezi Mungu hatochoka kuwapa thawabu mpaka nyinyi mchoke kufanya amali. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad aliulizwa, hadithi ya Mama Aisha, ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani Mwenyezi Mungu aipenda zaidi? Mtume akasema adwamuhu wa in qalla, au adwamahu wa in qalla, amali yenye kudumu yenye kuendelea hata kama ni kidogo, Mungu aipenda zaidi kuliko ile ambayo kwamba ni ndefu lakini ya kukatika. Katika hadithi nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Siku moja Mtume alimuita akamwambia, ya Abdullah la takun mithla fulani. Angalia maneno ya Mtume, amwambia wewe Abdullah usiwe kama fulani. Ana nini? Mtume akamwambia kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-lail, alikuwa akisimama usiku kisha akaacha. Hili ni jambo ambalo halikumfurahisha Mtume, na ndio maana tukatangulia kusema Mwenyezi Mungu akikuwafikia kusimama usiku basi endelea nayo mpaka kufa, kwa sababu ukiacha wamuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali katika hadithi nyingine Mtume alitajiwa mtu ambaye amelala mpaka asubuhi hakuinuka usiku. Mtume akasema dhalika rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu mwenye sheitani amemkojolea kwenye masikio yake, ndio maana amelala mpaka alfajiri ikampita. Masala ya 9 ndugu zangu na ya 10 tumalize. Kwa mtu ambaye kwamba ana mazoea ya kusimama usiku, ni sunna katika mwongozo wa Mtume, kabla ya kulala utie nia, kabla hujalala tia nia, nitasimama usiku. Sio huenda, tia nia ya hakika. Kwa ulimwengu wa leo alhamdulillah tuna simu hizi, waweza ukaweka Waweza ukaweka alam, lakini tia nia, mimi nalala na nimetia nia saa 9 au saa 10 kamili nataka nisimame usiku ni muabudu Mwenyezi Mungu. Tia nia hiyo. Kwa nini utie nia? Kwa sababu hadithi ya Abu Darda kwamba Mtume asema, man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma fayusalli min al-layl, mtu akienda kulala kitandani na ametia nia kuwa atasimama usiku, faghalabathu ainuhu, macho yakamshinda, maana yake usingizi ukamshinda, hata yusbiha, mpaka akapambazukiwa. Mtume asema kutiba lahu manawa, ataandikiwa kile ambacho kwamba amekinuia, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kusimama. Hata kama hakusimama usiku, Mwenyezi Mungu atamwandikia kuwa amesimama usiku. Masala ya 10, ndugu zangu, kumaliza haraka haraka, ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ambao mwenye kusimama usiku atakana aufahamu. Simama usiku, fanya ibada ibada ibada, lakini mwaona hichi kipindi cha karibu na alfajiri, yani kuanzia mwadhini wa kwanza, sisi tusubiri mwadhini wa pili, kile kipindi kifanye ni mahsusi cha kuomba dua. Kipindi kile ikiwa una madeni yako, muombe Mwenyezi Mungu wakati huo. Kipindi hicho ikiwa una dhiki za kimaisha, kipindi hicho muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hadithi zimekuja mbalimbali kwamba kipindi kile cha kabla kidogo ya alfajiri Mwenyezi Mungu huteremka ufalme wake, rehma zake, kudra zake mpaka wingu wa kwanza. Kisha Mungu akawa auliza, jamaa, kuna anayetaka kusamehewa nimsamehe? Kipindi kile Mwenyezi Mungu, jamaa, kuna mwenye deni ataka nimlipie deni lake, kuna mgonjwa yataka nimpoze. Na kipindi kile ukisema ya Rabbi, niko mimi mwenye magonjwa, niondoshe magonjwa yangu, Mwenyezi Mungu hutia kabuli. Kama hakukupoza atakupa kizuri zaidi kuliko magonjwa yako. Kwa hivyo ndugu zangu, kipindi kile mtu asikidharau. Swali, omba, swali, soma Qur'ani, lakini adhana ya kwanza tuelekee adhana ya pili, kiweke ni kipindi maalumu cha kumwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa ndugu zangu, ikiwa una ada ya kusimama usiku katika mwongozo wa Mtume, mchana weka muda hata kama ni kidogo wa kupata usingizi, ili usingizi ule wa mchana utakusaidia kupata nguvu tena ya kusimama usiku. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliposema katika hadithi ya Ibn Abbas, istainu bit'ami sahari ala siyami nahari wa bilqailulati ala qiyami llail, kuleni daku ili iwasaidie kufunga mchana, laleni kailula, ule wakati wa jua kali, kama huna kazi za kufanya pata usingizi hata kama ni kidogo, kwa sababu usingizi ule utakusaidia kusimama usiku. Watukufu ndugu zangu Waislamu, leo nimechukua muda zaidi ya siku zote, lakini kwa sababu nilitaka haya mambo 10 tuyamalize ili kesho tuingie swala ya usiku. Mtume alikuwa akiswali rakaa ngapi? Alikuwa akiswali vipi? Na witri ya Mtume ilikuwa namna gani? Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, aijalie asubuhi yetu na ya siku yetu ya leo iwe ni siku ya kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.